Amka, amka, kuna tatizo, amka bana.
Jamani, ndo tunaamshana hivyo.
Amka.
Mwisho mtu ufe na presha kwenye usingizi.
Mimi nataka nikurudishe kwenu bana.
Kwa nini? Kwa nini unirudishe?
Haiwezekani, umesikia ile sabufa, umeona ile? Nimeinunua kwa sababu wewe mara kwanza nilivyokuwa nakuchukua kwenu ulikuwa unalia sana milio, majirani wote wanasikia.
Sasa kwani shida iko wapi hapo?
Sasa hivi hutoi milio kabisa, sabufa iko pale mpaka nafikiria kuiuza.
Kwa hiyo unataka sabufa au unataka milio yangu?
Mimi unaniuzi. Nataka milio, yani vile vile ina maana milio, ina maana uzoefu umezoeleka sasa hivi, you know?
Ina maana kwani wewe unisikii mimi nikitoa milio?
Ah, tule sijakusikia hata mara hii.
Shida yako umenizoea. Basi ngoja nitaongeza milio.
Kwani unatoaga milio?
Kwani usikii?
Sisikii, nakwambia ni yani, na kwa nini sasa hivi sifungulii sabufa?
Basi nitaongeza sauti, usiniache.
Ina maana umeanza uzembe.
Basi usiniache, nitaongeza milio.
Utaongeza.
Nitaongeza. Basi hauniachi.
Jitahidi milio, unajua kitu kinavyotoa milio ndio naongeza mizuka.
Lakini sasa hutaniacha.
Inaitwa pressure everything.
Pressure everything.
Yeah.
Basi mimi nitaongeza hiyo pressure everything.
Ningekurudisha kwenu. Kwa hiyo niwe nafungua sabufa sasa hivi.
Nitaongeza milio.
So ukiongeza milio si watu wa majirani watasikia, unajua wanakujaga hapa kusema punguzeni.
Kwa hiyo unataka sabufa au unataka milio? Mbona sikuelewi?
Milio na sabufa.